Chochote kutoka kwako.
Tazama hiyo. Hao watu unasema hauwajui, si ndio? Nakuuliza tu. Bado huwajui?
Bosi, mtoto na leo nilikuwa sina hata mia kumwacha daycare.
John, we mdogo wangu ni msaliti. Haufai kabisa yani. Maana kila siku hauna pesa. Mara leo sina hela, mara sijui umegombanisha na huyu na huyu kwa sababu ya pesa. Kwa nini lakini? Yaani unakuwa na tamaa ya vitu vidogo vidogo kabisa. Yaani matatizo wewe hayakuishi, unaomba huku, unaomba huku, unaomba.
Brother, sijakusaliti mimi.
Umenisaliti John. Nataka utambue hili, labda nikukumbushe tena. Mimi na wewe tumelelewa nyumba moja, tukaishi chumba kimoja. Kinachokufanya mpaka leo hii unaishi hapa, unapumua, ni kwa sababu ya hilo tu, na kuona kama ndugu yangu.
Hujakosea bro, hujakosea. Naomba unisamehe sana. Samehe bure mdogo wako.
Kachukue kale katoto kako kale. Nenda kakichukue na upotee katika jiji hili. Nisikuone tena, yani katika macho yangu nisije siku nikaona sura yako. John, bila hivyo nitakuja kukufanya kitu kibaya sana. John. Diana na Sofia wanajua kila kitu. Na kusingizia au ni la uongo hilo?
Ni kweli brother, wanajua. Na ndio maana ukaona akakubali awe mchumba wako ili tu apate ushahidi, kwa sababu hawana ushahidi wowote ule.
Anautaka ushahidi? Anataka ushahidi kutoka kwangu. Ataupata. Mwache aje. Nitampa ushahidi anaotaka. Sikia. John, nakupa hii pesa. Ondoka. Nisije kuona tena sura yako. Utanitafuta ubaya kama siku nitakuja kukuona.
Hillary,
Sitaki kuongea na mtu yeyote. Familia yangu yote imejaa wasaliti.
Hillary, Deo atakuua.
What?
Deo ana mpango wa kukuua ili achukue mali zako zote.
Wewe umejuaje? Na kwa nini unaambia?
Hillary, mimi nitaanzia mwanzo. Nakuomba. Nakuomba mimi usinichukie. Please. Naomba nijieleze.
Sawa. Nitavumilia. Nikishindwa utanisamehe.
Kwanza kabisa, yule baba aliyekuja ni kweli ni baba yangu. Na Magdalena ni kweli ni jina langu.
Najua.
Nilikimbia Dodoma kwa sababu ya ajali ya moto. Mapolisi walikuwa wananitafuta, nikakimbilia Dar. Ndio maana nikabadili jina.
Kwa nini ulikimbia Dodoma?
Ni kweli niliolewa mapema tu nikiwa chuo. Na bwanangu yuko hai, hajafa. Kuna siku moja nilishindwa kabisa kuvumilia. Niliamka usiku wa manane akiwa amelala usingizini. Nikamwagia mafuta chumba kizima. Nikamfungia mlango. Nikamwasha.
Kwa hiyo uliua?
No, Hillary. Hakufa. Alipata majeraha kidogo tu, aliungua kidogo, alipona.
Kampuni yetu hii imeanzishwa zaidi ya miaka 20 iliyopita.
Tunazalisha biskuti za aina tofauti tofauti.
Tuko na bidhaa zaidi ya 13.
Chai biskuti, tuna biskuti pia ya Maria biskuti.
Kampuni yetu inazalisha biskuti zinazotokana na malighafi zenye ubora.
Tunakidhi vigezo vyote ambavyo serikali imeviweka.
Uzalishaji bidhaa zetu umezingatia kanuni bora za uzalishaji na afya.
Inatufanya tuwe na uhakika wa bidhaa yetu.
Zina uwezo wa kutosheleza soko letu la ndani na pia zinapatikana
Kenya, Uganda, Burundi, Kongo, Rwanda na Malawi.
Muendelee kutumia bidhaa za Azam Biskuti, bidhaa bora ya Bakhresa.
Kwa mawasiliano zaidi na kwa mahitaji zaidi tupigie kwa namba 0654 84 0261.
Nikakimbia, nikahamia Dar es Salaam, nikabadili jina. Hivi ninavyoongea na wewe mpaka leo mapolisi wananitafuta.
Basi. Go.
Na mwanaume mwenyewe ni Deo.
What?
I'm sorry. Hillary, Deo ni mume wangu. Hatukuvunja ndoa kanisani.
Ni mume wangu kabisa wa ndoa. I'm sorry. I'm sorry.
Kazidi shoga yangu yule kazidi.
Unakumbuka siku zile Alipokuwekea roho juu juu
Nakumbuka. Hivi wewe ulizani sitokukamata? Unajifanya mtoto wa mjini eh? Eh? Unajua sitokukamata eh?
Nisikilize. Unajua wewe ni ndugu yangu kabisa. Yaani Bitambo wewe ni ndugu yangu mimi. Sawa eh? Labda tu nikwambie ukweli kwanza mngenisamee. Wallahi nasema ni mngenisamee alichonifanya yule dereva ndugu yangu. Najuta mimi. Yaani tumekubaliana vizuri. Aende akauze alete hela. Ndugu yangu sika nani
Hivi wewe unajua hapa nimekuja kufuata story kwako eh? Sijafuata story sasa ngoja nikuone. Huyu mwizi sana, hakuna sehemu jua eh? Ulijua kukimbia. Piga huyo, piga. Piga dada kazidi bwana. Apige bwana, kazidi bwana.
Sema nampenda huyu mwanamke. Hivi nani angejua ni T-Rex mnyama, death ya nkwepa hapo. Ninge fall in love kwa mama kama hii aisee. Yes boss.
Aise, kuna njia nataka unisafishie, maana naona vikwazo vimekuwa ni vingi sana.
Pesa yako tu.
Bitambo ananisumbua sana. Sasa hivi anangoja nimtumie milioni 50. Nimegundua hawa watu wana tamaa sana. Leo hii anataka milioni 50, kesho atakuja na lingine anataka milioni 100.
Kwa hiyo nataka tumfanyaje?
Mfyekele mbali, milioni 3 iko mezani. Nitumie ushahidi kwenye simu.
Na ukimbia hivyo mpaka mwisho wa maisha yako kenge wewe. Na upumziki mpaka ufe. Na ukifa labda uende mbinguni, lakini ukienda nani motoni nitakutoa nduki mpaka basi.
Kwa hiyo Sylvia, naomba niambie, kukutana na wewe ulikuwa ni mpango wa Mungu au ni mpango wa Deo? Nijibu. Nijibu.
Deo alikuja chuoni kusoma law school. Akakutana na wewe. Akasema anakufahamu tangu utotoni. Yes, akasema kwamba wewe umechukua nafasi yake.
Nafasi yake ipi? Wapi? Lini? Nafasi ipi?
Mimi sijui kiukweli. Alikuwa ananitafuta mimi. Akafanikiwa kunipata. Akanipa adhabu. Akasema nihakikishe mimi na wewe tunakuwa wapenzi. Ya, vinginevyo ataniripoti polisi.
Dada. Samahani.
Anyway, naomba nikupe namba yangu. Then muda kama huu, wakati kama huu, kesho niletee hapa ukiwa umeufua. Do you think?
Anyway, kitambaa chetu kipo. Ya. Nimekifua kama ulivyoagiza. Nimekipiga pasi. Kipulizia na perfume kidogo. Lakini nimekiweka kialama kidogo. Ya. Ili kwamba next time ukikidondosha sehemu ambayo labda sipo, then nikapita nikakiona, nijue kabisa hiki ni cha kwako, nikiokote, nikifue tena, kisha nikuletee. Yeah.
Oh, thank you so much.
You're welcome. Oh, naitwa Hillary.
Sylvia.
Hillary, kipindi nakutana na wewe mi sikuwa na mahusiano na Deo kabisa.
Sylvia, acha uongo basi. Acha kunidanganya.
Ni kweli. Nilishangaa tu baada ya mwaka mmoja alianza tena kuwa na wivu. Tukaanza kulala wote.
Gulion, Gulion, kijiji cha Usibanduki tukutane Gulion. Gulion, Gulion, kijiji cha Usibanduki tukutane Gulion.
Azam TV tunakukaribisha kwenye kijiji cha Sibanduki ambapo tutaweka kambi sehemu mbalimbali nchini kuanzia tarehe 27 Mei hadi tarehe 2 Juni kwa ajili ya kuwapa mauzo, ufundi na burudani konki.
Dar es Salaam tutakuwa stendi ya Magufuli tukiongozana na wakala wetu Abdul Mangi, Oscar Kombwe na FNA Quality. Singida tutakuwa stendi ya zamani na mawakala wetu Weka General Supply, Simon Malia na Richard Joel Sui. Mwanza tutaweka kambi viwanja vya Furahisha na mawakala wetu Domina Swai na Jai Wanyika Electronics, na Arusha tutakuwa soko la Kilombero na wakala wetu Chua Electronics. Karibu utembelee kijiji cha Sibanduki popote ulipo, ujipatie dishi, antena na kamkad kwa bei nafuu, au unganishwe na Azam TV Max kwenye simu yako. Tukutane Gulioni. Azam TV, Sibanduki ng'o.
Azam TV.
Kipindi nakuja kwako, kiukweli nilikuwa kwenye maagizo, lakini nashangaa sikuchukua muda mrefu kabisa kukupenda. Nakupenda kweli Hillary, nakupenda mwenzako kutoka moyoni.
Sylvia, achana na mimi basi. Acha kunidanganya jamani, hamchoki. Sylvia, hamchoki kunidanganya. Kila mtu mwongo, kila mtu mwongo, kila mtu mwongo. Hamchoki. Ah!
Ila kuna jingine. Michael alitufumania na Deo. Deo akampiga na kinyago akapoteza fahamu.
Unasema?
Tukamchukua tukaenda kumtupa. Ile kugongwa na gari mimi nahisi ni kwa sababu tu Deo alimpiga kichwa.
Kwa Sylvia, mdogo wangu alipoteza fahamu. Ngoja, ngoja. Mkamchukua, mkaenda kumtupa ili afe, mmalizie.
Na ile siku ya ndoa? Sylvia, Sylvia, Sylvia. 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 Sylvia, wewe ni mwanamke mshenzi. Wewe ni mnyama kiasi gani wewe mwanamke? Wewe ni mshenzi, wewe ni mnyama Sylvia. Sylvia.
Kuna nini hapa?
Nini? Nyie ndio sitaki kuwaona kabisa. Tokeni! Tokeni!
Ah, sio poa. Deo anakufuatilia. Anawafuatilia ni wote. Na anajua mnajua kuhusu yeye. Mtoto yuko wapi?
Amelala.
Fungueni.
Akikimbieje?
Nisikilize kwa makini Jeni. Tena nisikilize kwa umakini mkubwa. Deo na Sylvia ndo anahusika kwenye mauaji ya Michael. Hao waliuziwa tu msala. Sasa wewe ndio utakayeamua. Uungane na sisi tutafute ushahidi wa mauaji ya mdogo wako, ama utuchome polisi. Kumbuka, maamuzi yanaweza yakawa sio mazuri, yakawafanya wauaji wawe huru na kuwapeleka jela wasio na hatia.
Yajayo kwenye siri.
Leo naishi kwa hofu sana. Baba mwenye nyumba ameshajua, ameshatutimua. Wewe pekee ndo wa kunilinda.
Deo sio mtu mzuri. Deo ndiye aliyekupiga ukapoteza kumbukumbu.
Jamani, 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 Sylvia.
Number one priority yetu ni kuwa the first choice of Watanzania kwa jumla. Tunataka kuhakikisha kwamba kila Mtanzania ana access na ana ability Ya kununua kisimbuzi cha Azam TV.
Kwa sasa Azam inajulikana wapi? Inajulikana East Africa, Southern Africa, lakini hasa tunataka Azam ijulikane as a Pan-African brand. Tunataka pia hiyo ndio fahari ya Watanzania.
Umeruhusu ruhusu vipi mdogo wako Bahmadi kwenda kumuoa?
Kamuoa Ahmadi kaoa tena.
Tena bado zamu yako.
Who is that girl I saw you on the phone?
What?
Kuja kumekuja.
Alafu aliyokuoa rafiki wa brother yangu Shinzu.
Nimemwacha mke wangu mdogo kwa talaka hii.
Talaka yako haikusihi na wala sio halali kabisa.
Hana mapenzi na mimi, jiacha Nusrat. Naondoka.
Mama Fatima chante nanga munene, chante ya Tanzania, chante ya Zanzibar.
Ngoja kwanza. Wewe ni mpelelezi.
Wewe wazungumza nini?
Tima, samehe mumeo.
Mimi ndoto yangu lazima nikaishi Ulaya. Hii kuwazungusha kwa karimu na wajaza tu na mimina na arusha huko. Tatu nataka tule magofu kila siku na mashokishoki hapa Zanzibar.
Yes, Zanzibar is so beautiful.
Chavurugwa na yangu sitaki.
Chomponza ni moyo wake.
Sinema zetu.
Hakika ni za kwetu.
Mtu wa maana kabisa huyu, mtu wa maana sana Clement Mzize anasimama vizuri katika nafasi kidogo. Jibril Sila, moja kati ya mawinga washambuliaji wazuri sana, bado ni Faisal Fei Toto, wewe Fei wewe Stefane ni hat-trick, hii ni hat-trick. Anasema kiko wapi? Kiko wapi? Zungumzeni tena.
Buza, buza, buza. Buza.
Ni fainali bora katika fainali zilizowahi kutokea.
ndio
Sopu ni kiboko ya Diala.
Azam na Yanga
wabadilike, waache yale mambo ya bla bla. Mpira wa sasa hivi hautaki siasa.
Tatizo la Simba ni nini?
Tatizo la Simba ni uongozi wa Simba.
Umefanyaje?
Yanga wako vizuri kwenye propaganda, sio kwenye mpira.
Kadi za Azam zinapatikana?
Zipo.
Wachezaji wenye uwezo kutoka Azam kwenda kucheza kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika wako wanne.
Huyu mtu anajua mpira huyu. Huyu mtu anajua mpira.
Hajui mpira.
Eh?
Hajui mpira.
Simba na Yanga wanawazidi Azam hapo.
Kwa Yanga nani anakaa nje anacheza Chama?
Kwa Chama.
Bwana, swali langu umelisikia bwana.